Mambo vipi wadau, natumaini mko poa na mnaendelea vyema. Leo bwana, bila kupoteza muda, nimekusogezea habari za motomoto nzuri tamu zenye kusisimua, msemo wa Waswahili wanakwambia. Leo katika pitapita zangu huko kwenye mitandao ya kijamii, nimeweza kuzinyaka hizi za mwanadada Hamisa Mobetto. Unaambiwa Hamisa Mobetto leo ameweza kuonekana kushare picha yake moja nzuri, video hiyo ikimwonyesha ameweza kubadili baadhi ya mwonekano wake. Amekuwa na mwonekano wa tofauti na hapo nyuma. Ukiangalia mwonekano wa nyuma wa Hamisa Mobetto na wa sasa ni vitu viwili tofauti. Hamisa amekuwa na bonge la titi, mwanamke nyonyo wanakwambia. Lakini tulizojaribu kufukua fukua huko, inasemekana mwanadada Hamisa Mobetto ni mjamzito, ni mjamzito kwa mara ya tatu. Nikiwarudisha nyuma, mwanadada huyu Hamisa Mobetto ni mama wa watoto wawili. Watoto wake ni Fantasy, mtoto wake wa kwanza anaitwa Fantasy, amezaa na mkaka Majizo wa IFM. Mtoto wake wa pili huyu anaitwa Dylan. Dylan amezaa na Diamond Platnumz. Kwa sasa Hamisa Mobetto ameonekana kuwa ana ujauzito. Watu wanaulizana huu ujauzito safari hii utakuwa ni watajiri nani? Maana Hamisa Mobetto amekuwa akitoka na matajiri na kuzaa nao ili aweze kuwatengenezea watoto wake shavu maisha ya mbele, basi wasije kupata changamoto za hapa na pale. Ebana, kuna shabiki yake mmoja Hamisa Mobetto ameshindwa kuvumilia baada ya kuona klipu hiyo ya video, akaweza kusema la kwake la moyoni. Anamwambia Hamisa wangu, mashallah jamani, ila kama kweli nayoyasikia kuwa umeamua kuwa kijacho, jua umenikuaza haswa, maana unagaziwa hivi jamani, please isiwe kweli, maana kama watoto wawili wanatosha. Kwanza hao wanaotaka uwazalie, hakikisha ndoa kwanza inapita jamani. Alafu usimsikilize huyo chizi anayekwambia kikubwa kuzaa na matajiri, maana we mwenyewe una ushuhuda, umewahi kuzaa na tajiri mmoja, huyo ni Diamond Platnumz, na haujawahi kuhudumiwa kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo ninaamini kila kitu unacho na unakifahamu vizuri. Na ukiangalia mtu huyu hakuwahi kutoa hata shilingi 100 ya pipi jamani. Please, please usije ukaniangusha Hamisa wangu mwe. Alafu kuhusu unene usijali, mwili njoo tutaupunguza. Huyo ni bonge la shabiki wake Hamisa. Ameweza kumwambia haya. Anamwambia Hamisa asijaribu kuzaa na mwanaume mwingine kabla ya ndoa, maana sasa hao wawili tu wanamtosha. Ukiangalia mwanadada Hamisa amekuja kwa kasi sana na bado ni mrembo. Hata akihitaji ndoa ana uwezekano wa kupata kwa 100%. Bana, baadhi ya maoni ya watu wengi yamekuwa ni mengi sana sana sana. Mwingine anatuambia kwamba kwani hao waliozaa mnawapelekea matumizi nyie waja, kama mama Ki asiwe mama Ki, haiwahusu, pambaneni na maisha yenu. Au aliwatafuta mumpe, anatuambia aliwataarifu ametoa kizazi, kujifanya mnajua mtu kumbe hamna kitu, hebu tena mkae vizuri. Bana, nikiwarudisha nyuma, huyo mtu chizi anayefahamika kwa jina la Chizi, huyo sio mwingine bali ni Mange Kimambi. Mange Kimambi ameamua kumsanua Hamisa kwa kumwambia hiyo kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hatujui kama ni kweli ni mjamzito au ni story au ameenda zake Uturuki kwenda kutengeneza baadhi ya muonekano wake wa kifuani. Mimi yangu ni hayo, naomba niishie hapa kwa siku hii ya leo. Naomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kudondosha comment yako hapo chini, na utakuwa wa kwanza kabisa kupata ndondoo zote ambazo nitakuwa ninakuletea hapo online. Bye.